Wewe hivi ufahamu kama hapa kuna msiba?
Msiba?
Unakuja unalopoka tu. Nani na hapa kuna msiba. Hao watu waliokaa hapo na wamekaa kihuzuni, unaona kabisa wamekaa kihuzuni. Mamake Mwingi ameuawa. Na alifanya mauaji haya ni Zimba. Nimemshuhudia kwa macho yangu. Zimba anafanya tukio hili. Unakuja unapiga kelele tu, watu wote wanakuangalia. Wamekaa kihuzuni. Na hivi tunavyozungumza, Mwingi kachukua panga hapa kaenda huko huko. Sijui nini kitatokea huko.
Mwanangu,
Naomba unipe ruksa na mimi niende nikaone familia yangu, kwa sababu nina siku ya tatu nimeungana na nyinyi hapa, alafu nitarudi.
Nimeshakuruhusu. Ila nachosema kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu toka limetokea tukio hili pale tupo pamoja, mchango wako ni
Nashukuru sana kaka. Asante. Stani. Naomba unisindikize.
Yaani baba, nilichokiona siamini, siamini kwa macho yangu. Nimemwona Mwingi akiwa na Zimba wamekumbatiana kwa mahaba. Mwingi ni rafiki yangu, lakini hajali kutokana na msiba wa mama. Hajali. Baba, mimi kifupi simuelewi na sitomuelewa.
Hauwezi kunielewa na hautonielewa kamwe, kwa maana usichokijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Baba, Wewe ndo chanzo cha yote haya. Baba, kumbe ulikuwa na mahusiano na mama yake Zimba na ukamlaghai mama yake Zimba muue baba yake Zimba kusudi umiliki mali, na hapo hapo ukamwahidi utamuoa. Mama alipokataa kuolewa mke wa pili, mama yake Zimba alikasirika sana, na ili kuficha ubaya wako ukaona umuue mama yake Zimba kwa sababu atatoa siri ya mauaji yako. Baba, kumbe tunaishi na wewe hapa kwa furaha, kwa amani, na tunakusikiliza sana baba. Kumbe wewe ndio mbaya. Yaani siamini macho yangu, siamini ninachokiona ndani ya macho yangu. Je, ni wewe baba yangu? Sasa nisikilize kwa makini, tena unisikilize vizuri sana. Leo nitachukua maamuzi yangu mimi kama mimi, na sihitaji useme lolote juu ya maamuzi yangu mimi. Nitaondoka katika nyumba yako, nitakwenda kuishi ninapopajua mimi, na nitakaenda kuishi naye ni huyu hapa. Njoo. Huyu unayemuona katika macho yako sasa hivi ndiyo nililomchagua mimi na ndiye niliyempenda mimi. Kwa hiyo nitaishi naye kwa shida na raha, na sitojali chochote kile. Kwa heri.
Mwingi, kabla hujaondoka Mwingi, naomba nisikilize kwa makini. Pamoja na yote hayo uliyoyatamka, lakini jue mimi ni baba yako, hutonibadilisha katika ubaba. Nasema kama umetoka kwenye mifupa hapa kwenye nyumba yangu, siko tayari uishi naye, lakini kama hukutoka hapa utaishi naye, siko radhi naye. Naomba rudisha nguo ndani. Sitaki muwe pamoja na huyu.
Haitowezekana hata siku moja.
Rudisha nguo ndani.
Siwezi kurudisha.
Rudisha nguo ndani.
Siwezi kurudisha. Na sitojali.
Rudisha nguo ndani. Kaa chini baba, kaa chini. Kaa chini. Baba, nisikilize. Kama yeye ameondoka, niachie. Nataka nikuhakikishie mpaka hapa tulipofika kwa leo inatosha. Inatosha. Inatosha.